Yaani kuzaliwa tu Kenya, yaani kuzaliwa tu Kenya hivi tu pap, ni baraka tu, yaani ni baraka tu. Nataka usikize story ya huyu jamaa, uniambie tu kabisa, mtu tu mwenye ana akili anaweza fikiria vile msee anafikiria. Yaani Wakenya ni yaani Mkenya ni mtu ambaye kabla umweleweshe kitu, kabla yani umwambie kitu aamini kabisa na atulie, itakuchukua muda. Mkenya ni mtu atakuja asikize kenye unasema, aseme yenyewe au uko sawa, but ataenda akae chini peke yake, ajiite mkutano peke yake, aseme okay, aliniambia ilikuwa hivi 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 na hivi. Ah, but hii hapana, tukitoa hii sasa. Nataka usikize story ya msee, alafu niambie by the way, Wakenya ni watu wa aina gani? Yaani Mkenya, sijui Wakenya ni kama tumewatch zile movies za FBIs, investigators, nini. Yaani Mkenya ana reason design fulani mpaka unakaa huyu jamaa ana make sense. Alright, huyu jamaa ni kama ana make sense. Sasa nataka usikize hii story. Hii ya ile accident ile hapa ya ule mheshimiwa. Right? Nataka usikize story ya huyu msee. Yaani watu wafikirie huku nje. Hebu sikiza hii story.
Natoka kwa mafuta, akaingia kwa mbalambala, akaona kuna jam, aka overtake. Na mimi nikiwa mbali nikamuona mzee. Nataka unaona nini? Kuna kastori unajikoroga hapo, na ukicheza mzae utafungwa. Haya, kama unatumika utafungwa vibaya wewe, utafungwa vibaya wewe. Haya, itakuwaje? Wewe ulikuwa mbali, hatukatai. Unasema mzee alitoka kwa mafuta, ukafanya ukasema stori zote zile happen venye alitoka kwa mafuta, akaingia kwa barabara, haku give way, akaona kuna jam, aka overtake. Wewe ukiwa mbali ukajaribu control hiyo basi, ukaona utamwaga watu, ndo ukamgonga. Ulijuaje mpaka kwenye metoka hizi vitu zote? Then number two, sijaona kampuni ya Climax wakikuja kusema huyu ni dereva wetu. Mzae tena huna uniform ya Climax. Mi hujua madereva wa Climax huvaa hiyo shati yao ya ni purple na imeandikwa Climax. Wewe huna uniform, tutajuaje wewe ni wa Climax walai? Yeah? Then huwezi niambia basi imegongana, abiria wamekuwa upepo tu mara moja fwa wameenda. Yeah? Obvious mi najua basi kigongana hivyo ama kitu kama hiyo, watu wangebaki hapo basi juu haitaenda tena. Kabla basi ingine ikuje, obvious ungekuwa sasa ushaanza kuhojiwa hivyo, tusikie watu wawili wakisema ah, mama yo, oh, basi ilifanywa, nimeshtuka. Hakuna hata mtu mmoja amekuja kusema venye kuli happen. Hakuna hata abiria alibaki hapo tujue ni happen. Kwa, ama ulikuwa unapeleka basi garage, haukuwa na watu, huh? Tena hii story yote ulijuaje mpaka ametoka mafuta? Hizo hesabu zote pia wewe ukiona hizo hesabu.